Mpaka sasa mambo yamekwenda vizuri kabisa, lakini pia kumbuka mwaka 2027 mataifa haya matatu yameunganisha pia nguvu kuweza kuandaa michuano mikubwa kabisa ya AFCON hapa Afrika. Kumbuka sasa hii ni msingi mzuri kuelekea AFCON mwaka 2027, Alex Ngereza. Yani msingi mzuri kabisa, na mpaka sasa mambo bulbul, hakuna malalamiko yoyote, mambo yako vizuri kwa upande wako ukitizama.
Mambo safi.
Mambo safi pale Uganda, Kenya, Tanzania, fresh kabisa.
Nafikiri sisi tumetia dosari kwenye michuano hii ya CHAN
Nani?
Tanzania. Tumetia dosari kwenye mashabiki.
Aha. Nimeona bwana mashabiki wa Kenya bwana.
Tumetia dosari kwenye michuano. Yeah.
Mashabiki wa Kenya hawachagui mchezo.
Alafu unajua
Tazama jana wako wengi kabisa, vizuri kabisa ile crowd
alafu unajua kwenye hii michuano taifa ambalo wanatazamiwa kuwa na mashabiki wengi uwanjani Tanzania.
Tanzania.
Lakini mwisho wa siku sasa ndo limetuangusha. Yaani ndo limeangusha ile nani ya watu. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Zambia pale. Mashabiki wamejaa uwanjani. Karibia mashabiki 46,000 walikuwa wako uwanjani pale. Watu wamejaa, hawachagui mechi kwamba ni Harambee Stars anacheza au ni timu gani inacheza. Mashabiki wamekuwa wako wengi. Kwa hiyo sisi tumeatia doa mashindano. Pamoja kwamba sisi ni waandaaji, lakini mashabiki hawajajiandaa kwa ajili ya kwenda kutazama mashindano.
Wametuangusha. Lakini bado hatujachelewa eh?
Alafu hatujachelewa, lakini yani wewe mechi ya Stars, uliona mechi ya Stars ya pili?
Hatujachelewa. Tujipapatue.
Mashabiki hata 20,000 hawafiki.
Mi nafikiri hawa ambao hawataki kwenda viwanjani wasilazimishe. Nafikiri wale ambao wanaingia pale, wale ambao ni kweli wanaonyesha moyo wa kizalendo, wanaonyesha kwamba wako passionate kwenda kuishabikia timu ya taifa, waamshwe kutoka usingizini. Maana ni kama vile pia wanakuwa wanasinzia sana uwanjani. Mfano kama mechi ya pili ile waliingia, lakini vibe lao dakika za mwanzoni zile hazikuwepo, ndio maana hata Taifa Stars nao kidogo wakaingiwa na, tunasema wakaingiwa na mchecheto wachezaji kwenye kupambana uwanjani. Mechi ilikuwa ni ngumu. Sasa ili wao wairahisishe mechi, walibidi sasa wawe makini katika mbinu zao, lakini bado kuna nguvu ya mashabiki ilikuwa inapungua kwa upande wao. Walikuwa hawasikii ile sauti ya kutoka kwa mashabiki wa soka Tanzania kama ambao walikuwa wamewazoea. Kwa hiyo nao ikawafanya nao mchezo wao pia uwe na ukimya wa hali ya juu, lakini angalau walikumbuka kwamba ili mashabiki waamke ilibidi nao pia wapambane vizuri uwanjani, wakawaamsha na ile bao la dakika za mwisho. Lakini sasa kwa mchezo unaokuja, nina imani baada ya matokeo ya mechi iliyopita kidogo watashawishika kujaza uwanja, lakini bado pia wachezaji watatakiwa kwenda kuendelea kupambana zaidi, lakini na mashabiki wa Tanzania nao wajitahidi nao kuwa na amsha amsha ile ambayo inaweza ikaipa support timu yao.
Sawa sawa. Bado hatujachelewa. Tanzania tujitokeze uwanjani tukaangalie kabumbu, support timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Tunaandaa michuano ya AFCON miaka miwili inayokuja. Lazima tena sasa hivi imebaki kama mwaka mmoja tu, sababu 2026 hiyo hapo tunaichungulia hivi, Mwenyezi Mungu akijalia uhai ukiwepo. 2027 tuje kumuona kina Sadio Mane hapa, kina Ashraf Hakimi. Tunaona hapo kwa Kenya, Uganda pale tunatizama.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nataka kuona mastaa wakubwa duniani.